Alikuwa ni waziri mkuu. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya watoto hawa waliishi miaka mingi sana. Maisha ya familia hii ya mzee Yakobo waliishi miaka mingi sana wakiwa wapo katika ile nchi ya Misri. Na maisha yao yalikuwa ni maisha mazuri au waliishi vizuri kwa sababu ndugu yao alikuwa na cheo, alikuwa na mamlaka, lakini pia alikuwa ana uwezo katika nchi ya Misri kipindi kile. Naweza nikasema kwa lugha nyingine, Yusufu alikuwa ni kama tegemeo lao la mwisho la wale ndugu zao kipindi kile wapo katika nchi ya ugeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka wametoka katika nchi yao waliozaliwa, wameenda katika nchi ambayo sio yao, utumwani, nchi ya ugenini. Wanafika kule hawajui hiki wala kile, wanakutana na ndugu yao ambao wenyewe walikuwa wamefikiri labda inawezekana amekufa kwa miaka mingi sana. Mungu alikuwa amemhifadhi wakati ule ili awasaidie kwa wakati ule. Biblia inasema hivi, wale watu wakawa wanaishi vizuri, Yusufu akawa anawatuza. Kwa hiyo tunaona babaye akawa ameenda na mzee Yakobo ikafika kipindi naye akawa ameenda katika ile nchi ya Misri, na wale watoto 11 wote wakawa wameenda katika ile nchi ya Misri. Miaka ikapita, miezi ikaenda, wale watu wakazidi kuzaliana, wakazidi kuzaliana, miaka ikaenda ikawa mingi sana, ikawa mingi sana. Baadaye mzee Yakobo akawa amekufa, yupo katika nchi ya Misri amekufa. Tunaona Yusufu katika mistari ya nyuma hapo akawa anaomba ruhusa, anamwambia Farao, naomba ruhusa niende nikamzike babangu. Akaenda akamzika babake. Miaka ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Wale watu kumbuka, wapo katika nchi ya Misri bado wanaendelea kuishi. Miaka ikaenda sana. Ilipofika miaka 110, tunaona mtumishi wa Mungu Yusufu ameshakuwa mzee, anawaambia ndugu zao, anasema mimi ninakufa, mimi ninakufa, mimi ninakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na usifikiri kwa wakati huu walikuwa wapo 12 kama walivyokuwa wametoka katika nchi yao. Hapana. Fikiria, walikuwa wameenda miaka mingi wakiwa wao 11 pamoja na baba yao, wapo wenyewe tu. Ina maana mpaka Yusufu anafika miaka 110. Kwa lugha nyingine, nakumbuka Yusufu alikuwa ni mtoto wa pili kutoka mwisho, alikuwa ni last born, ni wa mwisho mwisho huko. Kwa maana hiyo, wale watu walikuwa wameshazaa, walishakuwa na watoto, walishakuwa na wajukuu. Kwa lugha nyingine, walikuwa wameshakuwa kabila kubwa, limeshakuwa taifa. Inamaanisha ni taifa ambalo lipo ndani ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wote pale wote tegemeo lao ni Yusufu, msaada wao ni Yusufu, sauti yao ni Yusufu, mtu wa kuwasemea ni Yusufu, mtu wa kuwainua ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka inaenda imeongezeka, imeongezeka. Yusufu imefika wakati amekuwa mkuu, amekuwa mzee sasa. Imefika wakati inatakiwa aondoke. Yusufu anawaambia ndugu zao, mimi ninaondoka, mimi ninakufa. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kufikiria, mpo katika nchi ya utumwa, tegemeo la familia, yule mtu ambaye ametegemea atawasaidia, yule mtu ambaye alikuwa ametegemea atawanenea, anasema sasa mimi ninakufa, naondoka sasa, naondoka. Hayupo mtu mwingine wa kuonyesha tumaini au wa kufanya tumaini tena. Yule ambaye alikuwa sauti yenu katika ile nchi ya Misri anasema mimi ninakufa, mimi ninaondoka. Jaribu kuvuta picha, wewe husika, wewe sasa ni mmoja wa familia pale, upo katika nchi ya watu, aliyekuwa tegemeo lenu anawasaidia, anasema mimi ninakufa sasa, anasema mimi ninaondoka. Automatically tu lile kabila au lile taifa walikuwa wameshakuwa wengi, ndugu zangu, walikuwa wameshakuwa wengi sana. Wale watu automatically tu nikivuta picha, walikuwa wana huzuni sana. Inawezekana walikuwa wanawaza kwamba maisha yetu sasa yatakuwaje, walikuwa wanawaza kwamba kesho za watoto wetu zitakuwaje, walikuwa wanawaza tutaishije sasa katika nchi hii. Aliyekuwa msaada wetu anaondoka, aliyekuwa msaada wetu anakufa sasa. Ni nani ambaye anaweza akatusaidia? Ni nani ambaye anaweza akawa tumaini letu? Tunaona Yusufu anawaambia watu wa Mungu, anawaambia ndugu zake, anakaribia kufa pale, anawaambia hivi, mimi ninakufa. Anasema lakini Mungu, sema lakini Mungu atawajilia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa binadamu unaweza ukawa na kikomo. Mwanadamu anaweza akakusaidia, lakini anaweza akafika mahali asikusaidie tena, kwa sababu ni mwanadamu. Mwanadamu anaweza akawa Ninyi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna nyakati Yusufu alipita, kuna maisha Yusufu alipita, akawa ametengenezeka na mjua Mungu vizuri. Unajua ukisoma kuanzia Mwanzo 49, 40, kuanzia 39 pale utaona historia ya Yusufu 37 mpaka 48 utakuwa unaona historia ya Yusufu. Kuna kipindi Mungu alimpitisha Yusufu katika mambo mengi, Yusufu akawa amemfahamu Mungu kufika, alikuwa amemfahamu Mungu kufika. Kuna wakati Yusufu ilikuwa inabidi afe, ndugu zake wanataka wamuue pale, lakini Mungu pale pale anainua mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anamjua Mungu vizuri. Yusufu alikuwa ametembea na Mungu katika dimension nyingine, alikuwa anamwelewa Mungu kupita wale ndugu zake. Ndio maana anasema mimi ninaondoka, lakini yupo Mungu ambaye haondoki. Nataka nikwambie, ukiwa na Mungu yeye huwa haondoki katika maisha yetu. Ukiwa na Mungu yeye huwa hahami katika maisha yetu. Hata kama mambo yanakuja magumu, yawezekana wanadamu wakapita, yawezekana tunaovitegemea vikapita, lakini akiwepo Mungu yeye huwa haondoki katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini Mungu atawajilia ninyi, atawajilia ninyi.